TV. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Buretta TV, karibu tena katika kipindi chetu kizuri, na leo hii nimekuandalia kipindi kizuri kizuri kabisa cha Wosia wa Bibi. Tutakuwa na mgeni wetu hapa studio, Bibi Masambo au kwa jina lingine Batilda. Usikose katika
Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Leo Buretta TV imekutembelea hapa nyumbani kwako, unajisikiaje?
Alisikia vizuri mwanangu.
Ningependa kukuuliza maswali mawili matatu hapa bibi. Kwanza, cha kwanza unaitwa nani?
Wewe?
Wewe hapo unaitwa nani?
Mimi naitwa Bibi Masambo.
Bibi Masambo.
Ndio.
Kwa jina lingine?
Batilda.
Batilda.
Ndio.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Samuel Audifasi Bureta, ni mtangazaji wa Buretta TV. Na leo ningependa nikuulize maswali machache uweze kunisaidia, umekuwa kuaje hadi ukafikia umri huu hapa hivi? Maana watu wengi sana wamekufa kipindi cha huko nyuma hawajaweza kufikia umri wako. Una miaka mingapi bibi?
77.
Miaka 77. Hongera sana bibi, hongera sana.
Asante.
Sasa hivi kuna corona, tunapungiana hivi. Kwa hiyo wewe una miaka 77 mpaka hivi sasa.
Ndio.
Pengine ulifanyaje hadi ukaweza kufikia miaka? Maana wengine wanaishi wanafikia miaka tu 60, 50 wameshafariki.
Mimi ninakula vyakula vya kienyeji.
Sawa sawa, vyakula vya kienyeji kama vipi?
Kuna vyakula vile tunapika zamani. Wazazi wetu walikuwa wametuambia vyakula vya sasa hivi sio vizuri kama vile vya zamani.
Ndio.
Kwa hiyo unakula chakula cha zamani kina nguvu, kina vitamini fulani huko ndani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukila, ukiendelea vizuri na kazi zako, unafanya kisaisi, unaendelea vizuri na maisha yako tu.
Sawa sawa bibi. Kwa hiyo ni vyakula gani ambavyo mnapika, maana wengine hatuvifahamu?
Unapika kama maharage, unayaunga vizuri unakula. Unapika chakula cha ndizi, unapika mihogo, unapika mahindi.
Sawa sawa.
Unachemsha mahindi yale hayajakomaa vizuri, yanasaidia hata vidonda vya tumbo.
Sawa sawa kabisa bibi. Ni vizuri sana. Una watoto wangapi?
7.
Una watoto 7.
Ndio.
Sawa sawa. Wote wengine wako hapa nyumbani au wote wako kwao?
Wote wameshaolewa, mimi ni mzee sasa hivi.
Oh, ni mzee sasa hivi.
Niko na wajukuu.
Uko na wajukuu.
Ndio.
Ni vizuri sana bibi. Una wajukuu wangapi?
Wajukuu? Sijawahesabu.
Ila ni una wajukuu wengi sana eh?
Hapana. Saizi tu Mungu amenipa saizi tu.
Aha. Na vitukuu je unavyo?
Ninavyo.
Una vitukuu?
Ndio.
Hongera sana bibi.
Ndio.
Inaonekana
Pamoja na hayo machache tuliyoyasikia kutoka kwa Bibi Masambo au Batilda, bibi huyu anajishughulisha na aina mbalimbali za shughuli kama ufugaji wa kuku, anafuga kuku kama tunavyoona pale, lakini pia amekuwa akijishughulisha na ufugaji wa ng'ombe kama tunaona hapo. Ng'ombe, ana ng'ombe wawili kama tunavyoona hapo, lakini pia hajaishia hapo tu, amepiga hatua nyingine tena, anafuga hadi mbuzi. Kwa hivyo tunaona bibi huyu hajishughulishi. Hebu tumsikilize bibi anawashauri nini.
Vijana wa siku hizi wamezidiwa na huo mtandao.
Sawa sawa.
Hawasikilizi tena wazazi, wanajipangia wenyewe. Ukimpata yule ameshika mzazi wake akimwambia kitu akikubali, huyo ataweza akaishi maisha marefu.
Sawa sawa.